Guys, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi my people manze. Huyu boys anajaribu kunizungusha lakini wapi? Leo ni leo nao. Ebu kwa wenye walikuwa wamefika kwa hii story, wenye walikuwa wamesikiza hii story. Huyu boys kuna mama alikuwa anamwandama. Na huyo mother akamkombolea baka azina alikuwa anamfanyia kila kitu. Sitaki tuanze story mwanzo. Eh? Nataka hapa sasa kwa wakati maboys walianza kuulizia huyu madamu. Mbona siku hizi uradi uendi, mbona uendi nao kupatana na huyu madamu?
Yeah.
Then what happened after that? Kwenye wajajua watarudi kwa hiyo video live, wataweza kuona story kuanzia mwanzo venye huyu boys walianza na mamas. Yes, tuendelee kuanzia hapo.
Vile unaongea.
Si ni story tu manzi. So, ehe.
Okay, so hao maboys tulienda nao.
Ehe.
Nilikuwa nasema kuna place alikuja akanichukua akaniambia tuende. So nikaenda na maboys wangu.
Okay.
Yenyewe pale ni kama kulikuwa kwa planned vizuri. Vyakula, yani vitu zote.
Ehe.
Wale maboys ilionekana pia wao wanakunywa. So pia meza yao wakaweka wakibeza hawa jamaa wanaweza lewa pia.
Oh.
Yeah.
Ehe.
So mimi nikachukuliwa, mimi sasa nikapelekwa kwa ka VIP sasa mahali.
Wewe mtu wa 25 years ukapelekwa na mama 46 years mahali kwa ka VIP.
Bro, fata tu story. Ah, anyway guys, ni ukweli. So
Mi hii dunia inanionyesha mambo. Ehe, tuendelee.
hapo ndo akaniuliza, mbona lakini siku hizi uko hivi ushikiki, ukienda shule hata hutaki kurudi, nini, vitu kama hizo.
Yes. Ehe. Ehe.
So akaniambia ananipenda.
Okay. Mama akamwambia nakupenda. Oh.
Na hata mimi haikunishtua sana.
Ehe, juu ulikuwa unampenda.
Juu nilikuwa naona ni kama ananipenda, juu mtu kuinvest hivyo sana kwako, niseme yeah, kuspend hivyo sana kwako, automatically mtu mwenye hamjuani na anakupea tu, anakupea tu, maybe kuna kitu ina drive.
Yes. Ehe. Yes.
So akikwambia anakupenda ni ukweli, yes anakupenda, but hujajua reason ya yeye kukupenda.
Okay.
Yeah.
Ehe.
So kuendelea kuongea naye akasema, si naona hivi hata hiyo shule unasoma hata sio lazima umalize, naweza kununulia certificate, naweza kununulia kazi uendelee kufanya.
Yes. Okay.
Yeah.
Nakusikiza ndugu.
Niendelee kufanya, unaona?
Ehe.
Na ili sound vizuri.
Ehe.
Jio deal nilijaribu kuiangalia, nitoke attachment tena nirudi.
Yes.
Niendelee ku hustle shule.
Ehe.
Siri tu nipate hii sati, niingie job, mi nipige shughuli.
Ehe. Okay. Yes.
Yeah, nikafikiria sana but nikamwambia nitamjibu.
Okay.
Yeah, nikamwambia nitamjibu. Hiyo ni concerning mimi kuacha shule anitafutie job.
Okay.
Na hata maybe alikuwa anasema hata Mungu akijalia anaweza unda link hata nikae karibu na yeye.
Ehe. Mahali anafanya kazi.
Mahali anafanya kazi hata hivyo tena home.
Ehe. Ndio mkwange tu naye hapo, si ndio?
Bro, bro, unamaliza.
Sina ubaya, ndio nasema tu ndio mkwange naye hapo.
Noma sana.
Okay.
Yeah.
Ehe.
So mimi nikamwambia ni poa yenyewe hiyo wazo lake iko sawa.
Ehe.
But sasa nipe time pia mimi nifikirie. Unajua mimi kufikiria singefikiria peke yangu.
Okay. Ehe.
So unajua mimi ni sijaelewa sana ya mambo, lakini kuna hao maboys wangu sasa. Hao ndio walikuwa barazani, naleta mambo kajiweni alafu wanapiga msasa.
Hebu nieleweshe kidogo. So wewe mwenye mamas haujaelewa hii maneno sana. Lakini hao maboys wenye wana huyo mamas,
Hao ndio wanani advice vile nitafanya nisichome form.
ndugu yangu, unanipoteza. Yaani wale watu wazuri ndio wanakuadvise njia mbaya. Ama ni mimi napotea? Eh? Ni mimi napotea.
Okay, siwezi wajudge niseme walikuwa wabaya.
Ehe.
Yeah, huwezi jua ni nini mtu anapitia ndio afanye kitu.
Kweli.
Yeah. So mimi nilikuwa naenda advice kwao juu already wao ni kama wana experience na wanajua vile unaweza maneuver life kama hii.
Okay. Okay.
Na ujaribu kubalance na education. Juu pia walikuwa walevi, ukiangalia vitu walikuwa wanafanya na ni wanafunzi tunasoma na wao.
And by that time walikuwa your best friends, eh?
Ah, kabisa walikuwa naishi na wao sometimes.
Okay.
Yeah.
Mhm.
So mimi nikaenda nikaita maboys wangu, nilikuwa naita washikadau.
Ehe.
Nikaenda nikaambia washikadau wangu, vipi kuko hivi na hivi na hivi. Akauliza, Mwamba amesemaje? Nikasema Mwamba amesema Nataka siku moja Mungu akijalia hata nisogee karibu na kwenye anakaa.
Eh. Ehe.
Eh, jamaa akasema, ah, hiyo nayo wewe si umemaliza. Eh, hiyo umemaliza.
Uh-huh.
So mimi nikasema ile ya mambo na certificate au wanaiona aje?
Yes.
Wakasema bana, wewe si ya certificate hiyo ni poa, lakini hatuwezi kuadvise.
Okay.
Hatuwezi kuadvise. Reason ni gani?
Ehe.
Reason in case tukosane naye, unaona?
Ehe. Yes.
Yes, tuko in good terms. Na maybe vitu zenye anataka ama maybe atatumia hiyo certificate kama ni kama atatumia kama advantage ya kuniwin maybe.
Yes. Okay.
Juu hatujajua hasa ni nini anataka exact.
So wewe ulikuwa unatulia wakukatie ukae mgumu. In short ulikuwa sasa najua bro, ile tuongee ukweli, hakuna haja tuzungushane, sisi watoto.
Sio nikae mgumu nione manufaa inakuja aje. Ehe. Yes.
So wanakuadvise ukatiwe kuwa mgumu.
Wanani advise hivi nifikirie in as much as kuna win-win, pia mi nijue kuna expenses zenye nafaa ni pay pia.
Ehe. Ehe.
Kuna price ya kila kitu unapata.
Okay.
Yep.
Mhm.
So kwanza mwenye alini advise hiyo siku alikuwa amevuta bangi. Na akaniambia baba, bro bana, hii mambo unajua ujue kuna price inafaa upay.
Okay.
Eh. So mi nikaenda nikamwambia sasa after some days tu tulikutana tena, nikaenda nikaambia huyu mwanamke, hiyo mambo na certificate naona ni kama itakuwa vigumu kidogo kwa sababu saizi bado nasoma na hata nataka kuongeza kidogo.
Yes. Ehe. Okay.
Juu ni diploma nataka niongeze hata nikipata degree, ndio hata nikipata kazi maybe ikuwe kazi poa.
Okay.
Unaona?
Yes.
Yeye akasema hapana Wesley, nitakusaidia yote hiyo itafanikiwa nini nini. Ai, atanisaidia yote itafanikiwa. So the same night hata sikuenda sasa home.
Ehe.
Sikuenda home, yani kwenye mimi nilikuwa nakaa sasa sikuenda, nilienda naye.
Okay. Ule naye kwake.
Yep.
Okay.
Na nikaambia mabeshte, nimetoka hivi, nitarudi matime.
Ehe.
Akaniambia bana na usikose bana, unajua leo ndio ile siku inafaa tuende hizo place zingine.
Nakusikia.
Yep.
Ehe.
So mimi nikaenda naye. Kwenda naye kwa gari alikuwa tu, wewe unajua wewe ni kijana mzuri mwenye inafaa tu na concentrate na life saizi inafaa ujijenge, hata inafaa ukuwe na kaplot mahali nini hivyo.
So alikuwa anakuambia tu akiwa na drive ama?
Yeah, tukienda.
Oh, so hakuna mishikoshiko ya mikono kwenye mwili wako.
Okay, ilikuwa lakini siwezi kuisema hiyo juu
Ehe. Ni nini boss? Si ati mimi nimewahi shikwa na mtu hiyo design.
ni niseme aje? Eh,
Najaribu tu na imagine inaweza kuwa lazima ikuwe hivyo.
okay, ni moja kati kushikwa hivyo ni moja kati ya mambo yenye yanachochea au mazungumzo.
Ehe. Yanafanya mazungumzo yashike, si ndio?
So, anaamua kushika.
Yashike, mazungumzo yashike. Hebu sana imagine Wesley yake unakuwaga poa.
Hey, noma sana. Hey. Kichwa tena bro.
Sana imagine ana drive. Wesley yake unakuwaga bro mpoa, unakuwaga boys mpoa. Eh, sawa sawa nakuwaga mzuri.
Mungu anakuona bro.
Eh, nakuwaga mzuri. Ah, sasa najaribu kuimagine.
Aha.
Ati ulikula kababa? Nilikula, nilikula, nilikula lakini sina pesa.
Na hiyo jina ya kababa imeisha kuanzia leo, sawa?
Hiyo jina kababa imeisha.
Imeisha kuanzia leo.
Asi ulikuwa unaitwa hivyo kababa buda.
Hizo siku.
Hiyo siku kababa.
Mm.
Na ulikuwa unamuita kamama.
Ah, sikuwa namuita kama mama.
Jina yake ulikuwa unamuita na jina yake.
Nilikuwa namuita na jina yake.
Kijana unakosea heshima mahali unatoa pesa.
Hapana ba.
Ehe. Tuendelee.
So,
Yes.
kwa nyumba yake tukafika.
Yes.
Alikuwa na wafanyikazi wawili hapo, akaniintroduce kwa wao.
Yes.
Yeah, so huyu ni Timo anakuanga kwa gate, tukaingia tukapata Sylvia hapo.
Ehe.
Yeah, sasa ni kama wa jikoni nini hivyo.
Okay.
Wakanisalimu wakasema nitembezwe. So yeye ndiye alikuwa ananitembeza bado, akanitembeza kwake hivyo.
Ehe.
Alikuwa mpaka mahali na mahali pa samaki, hiyo fish pond alikuwa nayo.
Okay. Yes.
So hapo ndio sasa nikaona kwa backyard ya nyumba yake sasa the other side huko mwisho.
Yes.
Hizo side. Unajua sio town kwenyewe.
Eh.
Ulikuwa unatoka town unaenda upande wa, nitakwambia jina tukifika katikati huko.
Ehe.
So yani ukipita kwa hiyo nyumba ni kama sio ati ni estate, sio kwa estate.
Ehe.
Ni nyumbani, yani ni kama ushago lakini kumejengwa kuko sawa.
Okay.
Yeah. Kuko sawa kabisa.
Mhm.
So huko nyuma ndio nikaona ni kama alikuwa ni kama ana mume na akakufa, ni kama Yaani hiyo mambo na kaburi ni kama iliko hapo.
Iko hapo, okay.
Lakini sikujua kama ni bwana alikufa ama ni mtoto wake alikufa ama nini alikufa. Unaona?
Lakini wewe ile appearance uliingia kule, uliona dalili ya bwana ama uliona huyu ni mjane?
Niliona hapa mahali kuko organized vizuri sana, nikaona huyu labda si yeye mwenyewe ama kama ni yeye peke yake maybe kuna msaada kwenye anapata kwingine.
Okay.
Yep. Juu sikuanga najua na magari, lakini sasa kuingia hapo nikapata oh, yenye anatembea nayo ni ingine, kuna yenye tu iko parking pale.
Haiguzwe.
Haiguzwi.
Ehe.
Iko pale.
Okay.
Yeah, so hiyo siku kuongea ikawa ni kama anani welcome kwa family.
Ehe.
So wale alikuwa anawaambia huyu atakuwa anakuja hapa nini, mkimuona mnamrespect, full respect, unaona.
Ehe. Yes.
So hiyo siku aliniambia sasa vile wanga naenda kufikiria, alikuwa ananiambia si wanga nakwambia kitu unasema unafikiria utanijibu.
Yes.
So leo sasa hii ndio ya mwisho. Nataka uende ufikirie. Nataka ukuje hapa tuishi na wewe sasa kama mume na mke.
Yes. Ehe.
So mimi nikajaribu kuimagine.
So huyu wa 46 years nataka wewe na yeye, wewe mtu wa 25 years ukuwe mume wake.
Yep, sure.
Okay.
So nikaangalia hii mambo nitafanyaje, kwa sababu nikijaribu kukataa vitu zenye amenifanyia ni nyingi na sina pesa ya kurudisha.
Ehe. Ehe. Okay, so ulikuwa unahofia yeye kukuitisha hizo vitu.
Yeah.
Ehe.
Na nikikubali ni kama ni trap bait yenye nimejiwekea mwenyewe, kwa sababu sitawahi date mtu mwenye nataka mimi.
Ehe. Okay. Yeah, that's true.
Unaona?
Yeah.
Sitawahi date mtu mwenye nataka mimi. So nikatoka hapo hiyo siku kwanza, nikaenda hata yani hata sikumuaga naenda.
Ehe. Hukumwaga.
Sikumwambia naenda, sikuaga naenda.
Oh, sasa nimeelewa sasa. Unajua nimeshtuka. Hukumhaga, hukumwambia kwa heri unaenda.
Yeah.
Ehe.
Mi nikatoka nikaenda. But sasa pale kwa gate ndio niliongea na Timo. Ah, mambo Timo, mi nitarudi bana, acha nifike hapa.
Timoni soja.
Sasa ile wa gate. Yeah.
Ehe.
Mi naenda narudi.
Ehe.
Na yenyewe nikatoka. So akanipigia simu baadaye baadaye tu majioni. Ulifika wapi? Nini? Ulitokaje bila kuniambia?
Ehe.
Kwanza ilikuwa text moja alitext kwa kizungu. Hey Wesley, you left unceremoniously.
Ehe.
So mimi nikaanza kujitetea, hapana, nilikuwa na kitu urgent but sasa nitakupigia simu tuongee, saizi niko busy, wacha nifikirie kwanza kwa zile mambo umeniambia, nitakuambia vizuri nini.
Yes.
Unaona?
Yes.
So ikawa ni kama ana insist.
Ehe.
Oh, unajua ni pesa ngapi nimespend kwako Wesley? So after some time sasa wakati nimefanya kukataa.
So vitisho zikaanza. Okay.
Yeah.
So ni vitisho zimeanza.
Yeah.
Ehe.
So akafanya hivyo sana na unajua attachment hiyo times ilikuwa imeisha.
Ehe.
So sikutani naye tena, yeye akienda job mimi sikutani naye, mimi niko shule.
Yes. Yes.
But sasa alikuwa na guts mpaka za kuja shule now that anajua nasoma hapo.
Ehe. Yeah. Okay.
Anasema majina zangu. So unajua mtu akikuja na ni kama mzazi anauliza mwanafunzi wake.
Yes, ni kweli.
So mimi siku ingine nasikia naitwa kwa dean of students. Nini? Mimi kupita nikakutana ni yeye. Wewe ulitoka nyumbani lini? Hujai kurudi nini? So hapo anaongea kama mama kabisa.
Kama mzazi wako.
Kama mzazi.
Ehe.
Wale mabeshte zangu bana. Yule mkoro wako amekuja bana. Amewaka.
Eh.
Amewaka. So mimi nikamwambia yenyewe maboys, ona iko hivi. Mimi sitaki kujifix hapo. So kuna mwenye, unachorea uradi. Unaona?
Mm.
Unachorea uradi. Na hata mimi hiyo wakati hiyo uradi yani si haikuwa life yangu niseme hivi. Ni kitu nimejikuta kwayo na yenye kujinasua pia ni vigumu kwa sababu napata manufaa yake.
Eh. Okay.
Lakini sasa hiyo price ya kupay ndio siko tayari kupay.
Okay.
Yeah. So the lady ikawa ni kama anani threaten. Ikawa ni kama anani threaten.
Maisha yako. Ukaona maisha yako na mamas na ile mamas anahatarisha maisha yako.
Yeah, sure.
Okay.
So kwa sababu kupata income ikawa vigumu juu the lady alitaka tu niseme okay.
Ehe.
Yaani niseme tu okay niende niishi naye, life ianzie hapo.
Yes. Oh.
Yeah. Na ikawa ni kama vigumu kidogo kwa sababu mimi nimelelewa na mambo na church.
Ehe.
Ni ile tu life ya shule ndio ilifanya nikawa exposed kwa hizi mambo.
Okay.
So nyumbani nikajaribu kuimagine mzae wangu sasa pastor asikie. Hey.
Wewe watoto wa pasta.
Ah. Asikie mambo yote.
Eh.
Unaona?
Eh.
Ikawa vigumu sana. So mi nikaenda nikaambia marafiki zangu, in as much as hapo tunapata kakitu, but hii story naona nikichorea polepole.
Mm. Mhm.
Wakaniambia, ona, ukitaka kuacha, ukitoka tu hivi once, huyu mwanamke atakutafuta hata anaweza kuua.
Yeah, ni kweli.
So enda polepole ukiacha. Enda polepole hata utafute reason zako mwenyewe.
Oh, ujitoe. Ehe.
So mi nikakutana naye siku moja, huyo mwanamke.
Ehe.
Na hata hakuwa na furaha vile tulikuwa hapo kitambo, hakuanga na furaha.
Okay, ukiona tu kuna shida eh.
Yeah,
Nataka tuendanisha na muda. Ehe.
tulikutana LD karibu na stage ya gari za Western. Actually mimi nilikuwa nataka nipande gari kwenda Western.
Oh, Webuye.
Yeah.
Okay.
So mimi nilikuwa nataka niende Western na yeye ako Eldoret kwenyewe.
Ehe. Okay.
So nilishtukiza tu wakati naona gari lake sasa anasogeza kioo sasa hivi chini.
Eh.
Nikasema wewe nilikwambia aje?
Eh.
Nikasema nitakupigia.
Huku shuka.
Yeye hata hakushuka, hizi siku zingine alikuwa anashuka tunaongea kama yuko chini.
Ehe.
Ama ananiita kwa dirisha lini, we kwani jifanye mwerevu kabisa.
Rada ni gani?
So akaniambia hivyo, jifanye mwerevu kabisa.
Eh.
Mimi sasa mabeshte zangu kuna mwenye alini advice, Wesley, naona ni red flag bana. Hata mambo ya club chorea.
Eh, chere.
Chorea. So kuchorea club inamaanisha hiyo income nyingine tena tusipate.
Wachana naye. Ehe.
So life haikuwa rahisi.
Yes.
Life ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana. But sasa huyo mwanamke wakati mimi niliacha pia kwenda club, ikawa pia yeye unajua anaendelea kwenda akiulizia kwenye niko nini nini, ananitafuta sana vitu kama hizo na hanipati.
Yeah. Yes. Ehe.
But sasa kuna text nitakuonesha.
Ehe.
Kuna text alitumaga yenye ni kitambo, yes, but sasa nilikeep tu in case anything ifanyike.
Yes.
Moja kati wa marafiki zangu wenye wanajua watakuja wanaweza ongea maybe in case anything happen.
Yes. Oh, yeah.
Juu nilikuwa tensed mpaka nikawa mgonjwa yani.
Juu ya story. Juu unahofia maisha yako.
Unajua kuna ugonjwa unaitwa frightened attack.
Ehe.
Yeah. Nilipatikana na hiyo ugonjwa hadi nurse ananiuliza, sasa una shida ni nini?
Ehe.
Mi sasa sielewi, sijielezi shida, lakini inaonekana niko mgonjwa sana. Wanasema nilipewa hadi dawa, nikapewa nini, nikafanyiwa counseling.
Yes.
So hadi nikapelekwa kwa, yaani ni kama kulingana na madaktari ni kitu inafanyika mtu akiwa na stressed ama akiwa depressed.
Okay. Okay.
Na the other side wale marafiki zangu walisema ni kama mimi nimerogwa naenda nikichizi.
Ehe.
Unaona?
Eh, lakini ni maisha yako, umehofia maisha yako sana.
Yani nimehofia maisha sana mpaka hata sijielewi, naweza kaa hivi nianze kujiongelea nione mbona wanataka kuniua, nianze kuambia fulani anataka kuniua.
Okay. Okay.
Yeah, hivyo. So yule mwanamke ni kama alijua mambo napitia.
Ehe.
So yeye akanipigia simu akaniambia, sasa wewe kitu ikufanyikia mimi nilikuachia Mungu. So
Story ikakatika hapo. Story kaishia hapo, amekuachia Mungu.
ameniachia Mungu. So nikashangaa Mungu in a way that ameniachia Mungu, yani nikufe niende kwa Mungu ama ameniachia Mungu ni reform nirudi kwa Mungu.
Sasa nikuulize, wewe ulitoroka na ngono za wenyewe. Wewe umekuwa ukipewa chakula, umekuwa ukifanyiwa kila kitu. Alafu unaepa ninja.
Sio kuepa ninja, ni ile yes alikuwa ananisaidia, sikatai, alinisaidia sana sana pakubwa, na naweza sema alinisaidia pakubwa.
Na mtu ungemwambia tu wenyewe haiwezi. Kuliko wewe unaepa epa, unaepa epa.
Sasa nilisema nitamjibu na sikuwahi mpea jibu positive, inamaanisha nimekataa.
Okay.
Yeah. Sikuwahi peana jibu positive.
Sasa unaona hapo ndio hii shida inatokea. But hope now uko safe.
Yaani kwa safe ni miaka ngapi tangu nitoke, tangu hiyo life ni miaka kama miwili hivi tangu hiyo life.
Oh, kwa hivyo ni juzi juzi.
Yeah, nilireform club, mimi siendi, nacheza keyboard church.
Your ex 46 years old girlfriend.
Nisemeaje, ni mapito pia. Unajua pia mtu kabla sikiza baba, hiyo ni kunichokoza.
Your 46 years old ex girlfriend.
Okay, kila mtu ana mapito yake.
No, miaka si mbaya.
Nini mbaya?
Miaka si mbaya. Only that kuna sikia, unajua angekuwa anakaa msichana wa 16 years ama wa 20 years na akona 46.
Kitendo ndio sio halali.
Najua buda ungekubali. Tuongee tu ukweli, ungekubali.
Alafu unajua sasa hiyo time yote
Lakini sasa unajua wewe uko na ile pressure ya mabeshte wananiona na huyu mamas.
Watu wananifikiria aje?
Hiyo time yote.
Alafu huwezi muende kumintroduce kwenye, huwezi enda na yeye unaambia madhe.
Eh.
Hebu jionee.
Na hata nikiishi naye kwa hizo vitu zote mimi sina kitu changu hapo. So nikichomolewa nachujwa tu hivyo.
Unamwonchoka bila kitu yote ile. Unatoka kabisa.
Na hiyo time nilikuwa na girlfriend sasa wa age yangu.
Okay. Eh.
Kabla, yani unaona wakati nilikuwa na huyo mama, nilikuwa na girlfriend sasa wa age yangu.
Ehe. Okay.
But sasa wakati mabeshte zangu walileak information, ah, Wesley mkimuona hivi nini, juu girlfriend alinotice siko poa. Ni kama niko depressed nini nini, siko poa kabisa.
Okay. Ehe.
So mabeshte zangu wakaleak information, huyu amekuwa anakatiwa na mwanamke wa mkubwa sana kumliko, na hata mkiona hivi ni kama amerogwa.
Ehe.
Eh, demu kusikia hivyo wakajichuja. Nikakosa zote bro. Nikakosa zote.
Eh, hiyo naye ni noma.
Yeah. So nikaamua ni have a new beginning.
Okay.
New beginning with everything bila kutegemea mtu mwingine yeyote.
Na ukaamua njia ya Mwenyezi Mungu ndio njia sahihi.
Okay, Mwenyezi Mungu yes ni kitu personal, lakini pia kuna njia vile unaweza relate na watu wengine.
Okay.
Unaweza relate na mtu mwingine mwenye ana tabia kama hizo, lakini wewe ujilinde usifanye vitu zingine.
Usiwe ni kweli.
Yeah. So nika change na nikajiconsider mi peke yangu, yani mi mwenyewe nikajiprioritize. Kitu cha kwanza ni mimi kwanza ndio mwingine afate.
Okay.
Yeah.
Na do you regret meeting that lady?
Yeah, kitu ya kwanza na regret kwa sababu ilinilower sana esteem wakati mambo ilifanyika, ikaonekana mimi
Ehe. Ehe.
niko na yule niseme kama sponsor. Niko na sponsor mwanamke alafu mambo imegeuka wanasema unaona tukiwaambia muachane na wanawake tunamaanisha vitu kama hizi. Unaona huyo amerogwa.
Eh, ona venye huyu amesharogwa, ameharibiwa.
Huyo amerogwa.
Ehe.
Sasa wale wengine wakaanza bana Wes, hii mambo si ungetuambia kumbe hizi pesa si anti yako.
Ehe. Zilikuwa
Sio anti.
nao uliwapanga bana ati anti.
Lakini alikuwa anti kweli.
Anti. Noma sana. Anti uko kampo lakini anti anakukujia shule bado.
Nakwambia.
Lakini si unasema kuna wenye walikuwa wanaelewa. Wenye walikuwa wanajua.
Kwa mabeshte zangu nilikuwa na mabeshte wanne. Kuna mmoja alikuwa against, lakini ilikuwa pesa tu tunagawana poa. In case kitu ikuje tunagawana tu wote equal.
Eh.
Yeah. Lakini kuna mmoja alikuwa against na ananiambia in as much as uko na huyu Wesley, jipange tu vizuri mambo haitawahi kuendea poa siku moja.
Sasa tuseme ulikuwa umeanguka kwa mtego, si bahati, si ndio?
Yeah, ni mtego na unajua.
But you see, Wesley, ukikaa na maboys huku nje, maboys hutamani tu mamas ajitokeze tu pahali anawapatia do na wanapiga shughuli, lakini wewe ushajua testimony ya huko huko, si kucheke, si ndio?
Sure.
Eh, hebu wale wenye mlikuwa msipige about turn, maybe wewe ndio uliangukia njia mbaya.
Ona issue, ona life na mambo na marriage sometimes ni personal.
Tuja advise mtu apige about turn. Eh, yes.
Huenda watu wakawa na mitazamo tofauti na misimamo tofauti.
Kweli kweli kweli.
Si ndio?
Yeah.
So kama mimi nilitaka maybe nikiwa mahali niwe na mtu mwenye ni age wangu, mwenye akikosa nina uwezo wa kumrectify, sio ati kwa kupigwa mwenye, lakini naweza kaa chini tu reason naye.
Yeah.
Sio mtu mwenye nikikaa chini ni kunilecture juu mimi ni umri wa mtoto wake.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Yes, katai alinisaidia na pesa mimi nilikuwa nazipokea, siwezi sema ati nilikataa pesa, hakuna siku nilikataa pesa.
Okay.
Mimi nilikuwa nazipokea. Hiyo ndio kitu naweza sema hata akiwa hapa ama akiuliza.
Yes.
Pesa nilikuwa napata.
Okay.
Yeah. So mambo na marriage huwa personal, na mimi kwangu niliona hiyo haiko sawa, haiko sawa na mimi.
Okay.
Yeah, haiko sawa na mimi ndio maana nikakataa.
Hiyo hata marriage singekuadvise buda, though age is just a number, lakini experience yako nayo ya hapo ingekuwa kidogo buda.
Yeah.
Umai fika kwa nyumba unaambiwa kababa kaa hapo kule. Unajiona wewe ni mtoto mwingine. Of course alikuwa na watoto kama wewe.
Kuna uwezekano mkubwa.
Yeah,
Juu kwa nyumba yake alikuwa ameweka picha za watoto wake wamegraduate sijui.
so si vibaya pia kwa sababu there are couples in Kenya wenye wako in a such state, eh? Lakini wanapendana, wanaelekea, lakini wewe uliona mwelekeo wa huyu na wewe kibinafsi haiwezi.
Yeah. Juu kitu cha kwanza, yeye nilielewa naenda club na mimi kidogo na vile nimelelewa na club hatuwezi patana.
Haunywi pombe.
Pombe sinywi, na kunywa chai, uji, soda.
Ehe.
Soda kwa wingi guys, mkipata soda mnitumie hiyo na soda kwa wingi.
Unakunywa soda kwa wingi. Okay.
Yeah.
Wow, noma sana. So guys, Kindly make sure you subscribe kama hujasubscribe. We, unajua tulikuwa tupigie afande simu.
Kama unampigia naweza sema hivi kwa maboys wenzangu.
Atuambie, eh? Asalimia hata watu.
Yeah.
Salimia hata watu kidogo hapa.
Anapatikana.
Acha nione.
So guys, sio ati mimi niko against ukidate mtu yoyote wa umri mkubwa ni sawa, ni kama ni chaguo lako ni sawa.
Marcus.
Afande.
Yes, sir.
Habari yako?
Salama bwana.
Leo umetoka kwenye studio bana, au tuongeleshi?
Hello, mmeshangaa vipi?
Ehe.
Ah, mimi niko tu poa.
Okay.
Kazi ndio imenishika kidogo, sijafanikiwa kufika,
Oh.
lakini si mko sawa?
Si tuko poa kabisa.
Aha.
Tuko kazi tu, sisi hapa kazi tu.
Aone kazi kupiga kupiga, sio?
Yes, kawaida.
Ni pambaneni kabisa,
Okay.
mpige kazi kwa bidii.
Okay.
Kama kwenye niko ninapambana bado.
Oh, inafaa hivyo manzi.
Ah, mm.
Leo nimekuwa na huyu kijana wangu, huyu director wangu.
Aha,
Ananipatia stori zake za maisha, venye ameteseka teseka na mamas.
aha. Na hiyo umri mdogo ameteseka wapi?
Anasema ameteseka sana kwa hii maisha.
Noma sana.
Ya anajua kuteseka ni kusema nini?
Hivyo ndio anasema. Sasa sisi hatujui.
Ah.
Yeye anasema mtu alimlazimisha mapenzi.
Eh, alikuwa anataka kumrepu.
Mtu alikuwa anataka kumrape.
Eh, eh,
Noma sana.
Kijana akatoroka.
eh,
Kijana kutoroka akaona maisha yake kwa hatarini. Sasa nilikuwa tunaomba
eh,
akihofia zaidi akitafutwa, aandamane na wewe moja kwa moja hadi huyo mtafuti, umpate umtafuti.
eh, eh.
Muarrest huyo mtafuti.
Kwanza yeye mwenyewe alikuwa anataka kurepiwa akiwa wapi?
Si kwa madam.
Kwa madam alijipeleka huko mwenyewe ama ni madam alimchukua?
Jibu hiyo swali.
Afande, ni ya kitambo hiyo iliisha baba.
Eh.
Ni ya kitambo hiyo.
Eh, sasa si unaona wanakufunza tabia mbaya na wewe ni mtoto.
Yep. Nilijinasua.
Eh,
Yep.
Lakini afande 25 years bana, huyu ni mtu mzima bana.
25 years hakuna kitu anajua.
Ati hakuna yeye anasema ati yeye ni virgin mpaka saa hii.
Eh,
Ati hajui maneno.
Ah, noma.
na tutajua haja kama alirepiwa juu anasema alichukuliwa na mumamaz.
Of course hawezi sema. So unajua hawezi ongea.
Eh,
So huenda kuna kitu iliendelea lakini hata haisema.
eh.
Bana.
We.
Yeah, so sisi tunaendelea na kazi.
Okay.
Venye ulituambia tu maintain, mambo iko shwari kabisa.
Mhm. Mimi nilikuwa nafikiria nitafika lakini kwa sababu ya job
Ehe.
imebidi tu nisiweze kufika na kwa sababu nawaaminia sasa najua tu mambo itakuwa sawa.
Okay. Shwari kabisa.
Eh, mhm.
Yeah, si ni kusukuma tu maneno hapa na huyu kijana wangu.
Aha.
Sometimes nakaanga naona ananipima lakini ya leo nimeamini.
Ya leo muona kama ni ukweli.
Ni ukweli juu kijana si ati venye kwa tabia. Tunatembea naye kwa barabara, akiona msichana amepita anapendua kichwa mbio.
Eh, na si nilisikia akisema ameokoka, kwani wokovu yake nusu nusu nini?
Bro, bro, bro.
Sasa ndio nashangaa anafanya mpaka watu wanaona sisi wote ni wabaya.
Eh.
Nyinyi ni mikora.
Anaona unajua ukitembea na mwizi wewe ni mwizi.
Sasa kwa sababu sasa kama ni hivyo hata wewe pia ni mwizi sio?
Sasa nasema hivi, huyu kijana ananidhairisha sana mtaani.
Eh, aha,
Sasa siku hizi namtumanga anaenda mbele, mimi nafuata nyuma pole pole.
eh, aha,
Sitaki hiyo maneno.
eh.
Noma sana.
Bana.
Mwizi ukitembea na mwizi hata kama utatembea mbele, sio ndio mnapanga dili, unamwambia enda mbele mbele, sasa ndio wasione tuko pamoja. Eh,
Sasa unajua kidogo mimi ni mzazi.
aha,
Na unajua natembea na kijana ambaye sijui kama amesababisha huku nje, lakini mimi naamini yeye bado si mzazi.
eh. Sasa umesema wewe ni mzazi, si ndio?
Yeye ni mzazi.
Niambie sababu tano zinaonyesha wewe ni mzazi. Ya kwanza tukianza kuhesabu.
Ya kwanza nina tuna evidence ambayo inaonyesha mtoto ambaye anaonyesha mimi ni mzazi.
Ya pili,
Ya pili, mimi ni mtafutaji, namtafutia huyo mwana.
aha,
Ya tatu, mwana mwenyewe si ananifanana mwanangu.
alafu ya nne,
Tabia akachukua za babake kabisa.
alafu ya tano.
Ile upendo iko pale na mwanangu manze, huyo ni yeye.
Uko sure?
Unafanya DNA.
Niko na kwani nyinyi mnaona kama si mtoto wangu?
Nafanya DNA.
Nani alikwambia? Mamake.
Hapana, nyinyi ndio mnasema ati nani alikuambia si mtoto ni mtoto wako?
Ndio nakuuliza thibitisho tosha ya kujua kwamba huyo mtoto wako ni gani, imetoka kwa mama ama ni mtoto tu kumuona na kufanana?
Eh, unajua
Sijajua, ndio niambie sasa.
sasa kiashirio cha mapenzi na yule mwana kwa upande wangu, ai, ni ishara tosha yule mwanangu.
Mm. Eh. Si unajua hata mtoto wa kuadapt anafanananga tu bado na familia yenye inamchukua na inakuwa tu kama ni wao.
Sasa unajua hapo sasa ni kama hata nikipiga hesabu siku ambayo nilisababisha ni huyo huyo, hakuna mwingine.
Eh.
Ni huyo huyo tu.
Okay, sawa. Sasa hata mimi niwaache bana, wacha nifanye job, si nyinyi mfanye kazi tu.
Ehe. Ni sawa sawa, haina shida afande.
Mhm.
We chapa job.
Yep.
Sisi pia tufanye kazi hivi na hivi.
Ni sawa.
Na ukikaa unanunulia vijana wako soda bana. Unajua tunachapa kazi.
Eh.
Ukikaa tunapata M-Pesa inalia au sio?
Au sio?
Okay.
Tunapata M-Pesa inalia. Hata sisi sasa ni afande atoe kitu kidogo.
Mm. Eh.
Najua umezoea kutuweka pingu, sasa nunua chai.
Toa kitu kidogo tushukuru.
Okay.
Na unajua sasa ukiwa mbali sisi ndio kusema.
Eh. Oh.
Ukiwa mbali sisi ndio kusema. Paka akitoka panya anatawala.
Nyinyi ndio mmetawala sasa.
Sisi si panya, sisi ni watu lakini ndio tumetawala.
Sambamba kabisa.
Ah, ni sawa sawa afande.
Sawa, hata mimi nimeshukuru kuongea nanyi bwana.
Ah, sawa sawa.
Wakati mwema.
Pia wewe.
Sawa, asante.
Na afande atakuja niweke pingu. So guys, thank you so much. Bye bye. Have a nice time.